Mapato yetu sasa hivi yapo kwenye 1.3 B, ndio pesa ya maendeleo ambayo tumekusanya, tumeipeleka kwenye shughuli za maendeleo mpaka sasa ni shilingi milioni 90. Yaani kati ya bilioni 1.3 ambayo tumekusanya kwa mpaka sasa, yaani pesa ya maendeleo imeenda milioni 90 tu. Kwa hiyo unategemea labda uone kwamba tumekusanya 1.3 B alafu labda hela ya maendeleo labda imeenda labda kwenye milioni 200 au milioni 190 au milioni 300 kwa maana ya maendeleo. Lakini sisi kwetu tunakusanya 1.3 B alafu milioni 90 zimeenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni kama hii ni halmashauri ya matumizi. Ndio tafsiri yake ndio hiyo tu. Kama milioni 90, 1.3 B minus 90 million, inayobaki ni kama 1 point something B, ambayo sasa hii ni recurrent expenditure. Basi sasa hatuwezi kwenda kwenye halmashauri ambayo ni halmashauri tu ya matumizi, yaani kwamba matumizi yanazidi pesa zile ambazo zingeelekezwa kwenye shughuli ya maendeleo. At the same time tunapata ruzuku kutoka serikali kuu, mishahara inalipwa na serikali kuu, kuna fedha ambazo kutoka serikali kuu kwa ajili ya shughuli za maendeleo kama za vituo vya afya, ujenzi wa shule, mabweni na vitu vingine na nini. Sisi kwetu ndio hiyo milioni 90, lakini pamoja na milioni 90 kwenda kwenye shughuli za maendeleo na recurrent kuwa kubwa sana kwenye matumizi, bado malalamiko ya watumishi kwenye halmashauri kuhusu madai yao ni makubwa mno. Sasa sijui hela zinaenda wapi. Yaani ulitegemea kwamba labda watumishi wanasema tulihamishwa, tumelipwa, tulifanya kazi extra duty, tumelipwa, tumefanya kazi supervision vijijini, tumelipwa, kuna hela za madaraka zile tumelipwa, kuna kitu na nini na nini hivi na hivi tumelipwa. Kote nakukutaja huko kuna matatizo matupu. Watu wanadai miezi 4, miezi 8, wamefanya kazi ya supervision vijijini, wamejitolea sasa mpaka wameacha, sasa tunakuwa tunafanya tu kazi ya kanisa. Basi. Sasa hii recurrent hii inaenda wapi? Kwa hiyo DT na afisa mipango kwenye mipango hii, yani hoja sio kupeleka asilimia 40, lakini hoja pesa za recurrent zinaenda wapi? Anayelipwa ni nani? Na kwa nini? Hey. Kwa sababu hapa kuna utata mkubwa kwamba utasema kweli bilioni 1 au milioni 950 imetumika kulipia per diem, vikao vya madiwani, mafuta au matengenezo ya magari au kitu gani kwa miezi hiyo 6 si miezi 7. Mimi sielewi, labda kama kuna mtu anaelewa, mtaalamu wa hesabu. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu, licha ya mapato mengi kuvuja na matumizi kuwa ya hovyo, jambo jingine ni matumizi ya hizo fedha. Huwezi kuwa unawalipa watu ambao hawafanyi kazi. Yaani kuna watu wako halmashauri, wako hapa, wanapita tu kwenye makorido humu hivi, alafu wanaandikiwa pesa wanalipa kwa kisingizio kwamba ni vibarua. Hapana. Tunahitaji watu ambao wameajiriwa kufanya kazi. Na kama tunahitaji kibarua afanye kazi, tutamuita specifically kwa kazi hiyo kwa siku hiyo tu. Ataandaliwa malipo yake, akimaliza basi tumeagana naye.
Sio namweka kibarua permanent kwenye halmashauri na miaka 8 na miaka 9 na miaka 10. Huyo ni kibarua, ni mwajiriwa. Hasa leo tuna wage bill ya vibarua tu zaidi ya milioni 9 something. Hao wanafanya nini? Kwa hiyo yale ambayo nimeelekeza kwenye kile kikao cha CMT ya kuondoa vibarua wote, kuanzia madereva wote, vibarua wote watoke, na muandikie barua za kusitisha mikataba yao. Kama kwa mmeingia mikataba, mmekuwa mmefanya nini, wote. Na magari yote yale mapya serikali imeajiri madereva, madereva wale wa kwetu wanaolipwa na serikali wapewe magari ya serikali.